Hebu ambia msee, hebu zima hizo.
Huyo hawa. Bro, unanimwagilia wewe nani?
Toka
Wacha ujinga.
Zima hizi vitu zenu, tokeni hapa.
Eh, unanimwagilia nini wewe?
Toka hapa.
Bro, unanimwagilia mwanafunzi wako.
Tokeni hapa. Eh.
Yeah.
Mnafanya nini kwa msitu?
Nilikuwa tuition, hapa ni tuition.
Is that your business?
Hapa mko tuition.
Tuition.
Nilikuwa tuition.
Yeah.
Haya, sikiza mama ya huyu kijana najua mko hapa. Kaa hapa chini nani nakwambia.
Mnatujua?
Unataka nikuharass? Unataka kaa hapa chini. Kaa hapa. Sipendi ujinga, kaa hapo chini. Hata mkuja hapa. Bro, unanimwagilia pombe wewe. Na unaniambia mimi unanimwagilia pombe wewe.
Na bado nitakunyeshea nini? Nini?
Bro, kaa chini nani?
Eriko.
Eric, umeniambia Eric watu wanamjua. Eric wanamjua the student.
Yeah, Eric is a student. The issue is huyu mtoto amego missing. Hiyo siku yeah, so akienda tu missing ndo nikapata barua. Ni kama aliandika usiku. Hiyo usiku alifika. Aliandika. Ndo mimi the following morning nikaipata.
Aya. Eric ameandika barua hapa hivi. This is from Eric. Eric ameandika barua hapa. Hi mom, I'm your boy Eric.
For me, the issue is nataka kujua Eric ako wapi. Nini ilimkasirisha akaachana na shule akaenda?
Hey guys, welcome to Kito Smart KE TV. Hapa ndo tunasemanga watu wote wakuje wasikie maneno. Now the information has come that nimekuwa tu nimekaa, I have received a call from a lady na akaniambia kuhusu hii story inaendelea, story ya kina Eric na teacher. The lady ani approach akiwa ina very emotional na akaniambia maneno amekuwa ananiambia na akanionyesha barua. So mi sitaki kusema ni maneno magani aliniambia, but yeye mwenyewe atatuelezea yeye ni nani, kutoka wapi na ni nini amejaribu kuongea. Karibu madam. Mi naitwa Kito. Umenipigia simu sana ukikuja kwa haraka ukiniambia kuna venye kuko, mimi nikakwambia try as much as you can tuonane cause I have to travel back to Western. Ni ukweli?
Ni ukweli.
Tuelezee.
Hapa kuna kijana anaitwa Eriko.
Eric, umeniambia Eric watu wanamjua. Eric wanamjua the student.
Yeah, Eric is a student. The issue is huyu mtoto amego missing. Na ile pin tuko nayo nobody knows kwenye yako. Na alisema the last time they had a talk walikuwa na teacher. So the question nilikuwa nauliza kama by the way I got your number from the paper alikuwa ameandika. That's why imebidi nikutafute. Ndo nijue awa either mshaipatana ama kuna vile.
Okay, mi am Kito na according venye umenielezea kwa simu, mimi ndo niliwapata na teacher. Sijui kama umefuatilia video.
Oh, so you are the one ulichukua video.
Mimi ndo nilichukua video. I'm the one nilichukua video na mimi ndo niliwapata. Na wewe umenielezea that Eric amego missing. So my question is that mara ya mwisho wewe ulikuwa na Eric lini?
Eric alikuja kwangu juzi usiku. I just welcomed him. Juu yani akikaakaa anakujanga ananiambia kuzo nakuja. So mi akakuja kwangu. Tukakaa nikaona like this kid kuna vile kuna kitu ina distract huyu kijana. Nile siku anataka huyu kijana akuwe depressed. So nikamwacha nikamwambia inakaa uko na mawazo we tulia kijana.
Tulia.
Kijana akatulia, nikamwambia everything, akatulia akalala. The following day naamka niko peke yangu.
Sasa jana. Sasa jana.
Yeah, sasa jana. I'm alone, just the letter, simu yake iko hapo. I'm confused. We, nimemkosea.
Umeniambia letter uliipata usiku.
By the way, nilianza kujiuliza, kwani mimi ndo nilimkosea?
Yaani alienda missing wewe ukapata barua usiku ama?
Hiyo siku yeah, so akienda tu missing ndo nikapata barua. Ni kama aliandika usiku. Hiyo usiku alifika. Aliandika. Ndo mimi the following morning nikaipata.
Aya, if I may ask you another question. Who is Eric to you?
Eric
Eric ni nani kwako?
ni first born wa babangu sistake.
Ya, okay, yani wana relate aje? Ni wewe una relate wewe babake sister yake ndo sijaelewa. Yani wewe ni nani kwako?
Eric is like my cousin.
It's like your cousin.
But I take him as my brother wa babangu.
Aya, cousin wa upande wa mama ama wa babako? It's like your brother.
Yeah.
So nini Eric is like your brother.
Exactly.
Aya, wewe ulisikia kama wiki imeendelea before hiyo mambo ifika hapo, wewe umesikia nini kuhusu Eric? Ama venye alikuja kwako alikuambia nini?
They had an affair with a teacher, a geography teacher. So me they just thought kijana ni vile tu shule students are always normal. So I guess nikasema oh kijana. And yes, ame express kulingana na ile venye alikuwa anaenda shule nini every time hata akikuja ukisikia tu hivi hadi akikupigia simu, you know my geography teacher does this and that and that. So I was eager to know this geography teacher, but hata before nimjue Eric ashaenda missing.
Eric ashaenda missing. While we are talking like this, Eric is missing na hatujajua ni nini kimemfanya amiss. Ndo nataka nijue ni nini kimefanya Eric ago missing, cause hayo ndio yametokea. Do you have the letter yenye alikuandikia?
Yeah.
Bring me the letter.
Letter iko hapa. So big.
Eric ameandika barua hapa hivi. This is from Eric. Eric ameandika barua hapa. Hi mom, I'm your boy Eric. First mom, I'm sorry to write this letter for you, but I know you are worried about me for not seeing me for some days. Mom, since the day I was betrayed that I am dating my geography teacher, Mom, sorry. I have decided in my own to move at a better place where I cannot interact
It's in the letters.
interact with the people, interacted with the people. I was ashamed, mom, for really, but I trust Mwava nisomee.
Wapi umefika wapi?
Mseme kizungu. Huyu kijana ameandika nini anajifanya ako shule.
Umefika wapi babu yangu?
Nimefika hapa hivi. I trust me.
But trust me, ma'am, I cannot
Saja.
do such an ashamed thing with an old woman. I'm leaving this letter to my cousin. Hope you will get it, ma'am. Is your son Bob Eric.
Of Eric. For more information contact this number 07, akakuandikia namba yangu. For more information contact this number, na akaandika pale namba yangu.
Yeah.
So ulichukua hapa namba ndo ukanipigia.
Niambie wewe ungekuwa
So
But you look stressed
mimi. Ungefanya?
okay, you look so stressed, but this is the thing we can sort.
anakuwa ana
Mara ya mwisho Eric mliongea naye?
Aliamuka akaenda. So I don't have any information.
Amjaongea na Eric kitu?
The information yenye nimepata, it's like 20 minutes ago. Nimepigiwa na mtu.
Ukapigiwa simu.
So far even I don't know even the guy. Who's a guy? I don't know even the guy.
Akakupigia simu.
Akaniambia, "Hello, am I talking to so and so?" Nikamwambia, "Yeah, you're talking to her."
Akauliza jina yako.
Yeah. Nikamuuliza where did and I was venye alitaja akaniambia nimeona Eric. Nikamwambia, so me the time nilipata jina Eric, so I didn't siku concern kuuliza who are you, the guy. Mimi nikasikia ah, I need to keep it.
Can I keep this letter? Then,
So tukatoka, we had to go search for Eric, but singeenda peke yangu, lazima ningekuja ni consult because unaona information kumesemekana nikuulize, unaona?
For more information uniulize.
Yeah.
What shows that wewe ni cousin ya Eric? Maybe wewe ni mtu umetoka tu pale ukakuja ukaanza kuniambia hapa juu unaona watu wanakuja hapa ukasema let me go there na pia mimi watu wanione.
Hiyo nayo siwezi fanya.
What shows that wewe ni cousin ya Eric?
Angekuwa si wetu, angekuwa si wetu, singekuwa.
Do you have anything yenye inaweza onyesha hata maybe picha ama nini yenye inaonyesha mko na Eric?
Photo ziko mingi.
Nionyeshe kama uko nazo.
Not even.
Nionyeshe kama uko nazo, nionyeshe. Wewe kazi yako nisikiza hapo tu, hapo tu. Show me. Nizimie hiyo wimbo, nizimie wimbo itanipiga copyright bure. Halafu endelea, nionyeshe hizo picha.
Wait.
Choo watu wanaweza toka tu pale mtu anakuja hapa aseme oh ndio aonekane hapa.
eh.
Ndio aonekane. Hatupendi pia sisi kuwekelea mambo yenyewe. I want just, hebu nionyeshe kama uko tu na picha ama kitu yoyote.
So you just need a Picha za Eric ni mingi kwa hii simu yangu.
Umeona picha by the ziko. Picha za Eric ziko hapo. Wewe si demu ya Eric?
Hapana. Ningekuwa demu yake hata singeshughulika kumtafuta. Eh.
Ulikuwa NYS?
Eh, sasa umeingililia personal life.
Eh? Sinaona hapo ukipiga picha na yeye mkiwa wewe ukiwa NYS.
Wachana na NYS. Hapa tulikuja kutafuta Eric.
Sorry. Sorry. So what do you want?
For me, the issue is nataka kujua Eric ako wapi. Nini ilimkasirisha akaachana na shule akaenda. That is the stress. Bethe, sioni kama hii life anaweza succeed kama hana education. So mi hata
So do you have anything, maybe do you have anything to say on the camera there? Start from by telling Eric, alafu ambie teacher nikuje nikuuliza maswali ya mwisho. Ndio sisi tujue venye mambo itakuwa.
Eric, please, where you are. Tuna struggle. Tuko na stress, mawazo tuko nayo. Tunashindwa tutakutoa wapi. Tuelezee mahali uko. Na wewe teacher, kama ni wewe umemficha. Hey, dare me. Dare me.
Tutapelekana tufikane mahali unataka. Utajua mwalimu huyu atakuwa the first and the last student utaifanyia hiyo kitendo.
My people, whichever you are watching this team at Kito Smart KE TV, if you are watching at Kito Smart KE TV, comment down there at Kito Smart KE TV, utuelezee wazo lako ni lipi. Ni teacher, kuja usimama hapa, ni teacher amefanya, she's all behind this, ama kuna mambo imetokea tu mahali, cause mtu hawezi go missing with the, yani okay, amego kuko miss, amepotea kulingana venye ameandika barua ni yeye mwenyewe ametoka, si ndio?
Ametoka na kulingana, ako na machungu.
Is it a plan ama ametoka? Mbona unajua inaweza kuwa plan, maybe huyu kijana anataka kujikidnap, ise hivyo, maybe teacher amemfunza aandike hivyo ndo maybe hata wakule hizi do.
The issue, kitu tunataka kujua, Eric walifika aje na huyu mwalimu? Kulianza aje? Walianza wapi? Nini ili happen? Wakafika to that extent. Hiyo ndio issue tuko nayo. Na enyewe mwalimu kama ndio ulifanya huyu kijana apotee.
So as you, wewe umejileta peke yako ama umetumwa?
Nimejileta kulingana na barua venye iko.
Nini kimefanya ufeel sana Eric kukuja hadi hapa?
Namba yenye alikuwa ameandika.
Ni nini kimefanya sana ufeel hii case na hafu kuingilia?
Ni kama we ni kama ilikuwa best yake. Kulingana na information, ati for more information ni kutafuta.
O mwenye amepiga simu. O mwenye amepiga simu.
Yeah.
Do you have the number ya mtu mwenye amepiga simu?
Yeah.
Nionyeshe namba ya mtu amekupigia simu. Hey, my people, mambo sasa inaanza kuwa ngumu cause Mova, hii case tutaweza?
Here's the number.
By then namba iko hapa. Huyu mtu ndiye amekupigia simu.
Yeah.
Do you record it anything? Uli record? Ama hukurecord? You was not expecting something so ukurecord.
Yeah.
Lakini hiyo mnakuanga in good terms. Na mbona wakati alikuja kwako hakuna kitu alikuelezea, maybe kitu kinamfinya ama kitu kinaendelea?
In good terms kabisa. Nilikwambia huo kuna venye unaweza ona mtu ako stressed, ukiona ukimwongelesha anaweza jiham. And I know him. Yeye ni mtu wa kujiham. So ni yule unamwacha atulie, then you talk later.
Na
So I thought the following day we will talk akiwa ametulia.
hii story ulijua lini?
Story. But then
Yenye inaendelea ku happen yeye na teacher ulijua lini?
nilisikia ni but then I got video, nimepitia YouTube nikapatana na video nikapata. Hey. Mi nikasema I guess ni ile tu scam. So I wasn't sure about it.
You wasn't sure.
So yeah, nikasema ni scam, lakini nimeona things are out of hand now. We need to take a step. Yeah.
So that's why you decide. So you are saying that maybe yeye akuje tutafute teacher tuone venye mambo itakuwa.
Inabidi tutafute teacher. Because mimi ukisikia mtu Eric hapatikani, tutamtoa wapi? Teacher maybe ako Nakuru mahali Eric anaweza kuwa amepatikana.
Maybe we look for teacher. Mova, nisaidie na hiyo simu nione kama naweza pigia teacher hiyo ndogo. Ama ina credit?
Hoi.
Haina credit? Umeokoa. Wacha kusema baba. Wacha kujiaibisha baba, umeokoa credit. Anajiita teacher wetu. Wewe mzee nani? Umeona wewe mzee tu teacher, si ndio? Madam, wewe unafanya shughuli gani? Umeoleka?
Bado sijaoleka.
Haujaoleka? Wewe ufanya shughuli gani?
Mimi niko job. Najitafutia kivyangu. So that's why
Hello teacher. Habari yako? Mimi naitwa Kitoo. Nakupigia simu niko mahali hapa hivi na msichana fulani anajiita. Umesema unaitwa nani?
mimi ni kazini ya Eric sasa.
Anasema yeye ni Karo na yeye ni cousin ya Eric. Na kuna stories ziko hapa zinatokezea kuwa that Eric hayuko. Eric amego missing. Unanisikiza? Mara ya mwisho ulionana na Eric lini?
Ile wakati
Atule wakati mgani?
wenye tulikuwa na yeye na mama yake.
Ile siku tulikuwa na nyinyi wote juzi.
Eh,
Na huyu msichana anasema Eric amego missing na kuna barua iko hapo. Wewe uko wapi?
niko sawa.
Uko town?
Yeah.
Nilikuwa nataka kukuona kidogo tuone kama tunaweza ongeleshana tuunde hii mambo.
Maybe ka 1 hour hivi.
Aha.
Madam, sema tu ukweli, hujaongea na Eric.
Nitakuwa narudi. Ah, sijaongea na yeye.
Bas kama hujaongea na yeye bas mi naomba ukuje penye nitakwambia ukuje, tuone kama tunaweza saidiana aje kupata huyu kijana.
Aha. Okay, sawa sawa. Nipigie after 1 hour.
Sawa, asante. We, nasikia nasema hajamuona.
Hey.
Anasema hajamuona, tumpigie after 1 hour. Mofa shika.
And I thought teacher ndiye angetusaidia.
Yeah?
I thought hiyo teacher ndiye angetusaidia.
But what you have to do, you have to push her. Sio tu wewe umpembeleze kama you are the teacher ndiye alikuwa you have to push her. Sio tu umpembeleze.
Sikatai. Lakini unajua I have to push her akifika. Ndo nijue, kwanza nione, nijue what is the last time huwa waliongea nini?
Yeye anasema walikuwa the last time juzi. And I remember very well juzi akienda alimwambia aje? Alimwambia aje? Alisema ati babe unaniacha. Unakumbuka Mova?
Eh, last.
He, ati
Ati tutaongea.
Ati babe unaniacha tutaongea.
babe, babe,
Alimuita babe unaniacha tutaongea. That was the last thing after.
kijana mdogo hivyo.
How old are you?
Sema mdogo.
Hey, 24.
Uko na miaka ngapi wewe? Uko na 24.
Yeah.
Sasa Eric ako na miaka ngapi? Eric ako na miaka, ako na 16 juu ama 17.
Eric mdogo. Akiwa ameenda sana maybe 17 years.
Sawa. So madam, mimi sina lingine. What we can do, ameniambia tumpe wanao.
Okay.
And that is what I did as me. Sitaki tuongee mambo mengi ama sitaki ikuwa aje ama tukuwe na uamuzi mwingi wenye hautaleta maana. My people are here and I will comment. My people, please comment down there. Utuelezee hii mambo inaenda namna gani, cause kunaendelea kuharibika na kuenda venye kunaenda, kwa sababu hey, mambo ni magumu manze. Sasa amepotea. Huwezi jua ako but hawezi kuwa kidnapped. Ako missing, yeye mwenyewe ndiye amego tu missing. But it might be a plan. Si ni kweli?
Plan na nani?
Maybe teacher na yeye.
Yeah, maybe, but sitamtetea na sitasema hapana. Maybe let me go with maybe. Yeah.
Maybe. Maybe mimi sina lingine na sitaki kusumbukana nikisema ati namna gani. Thanks for your subscribers. Now road to 20, road to 30K subscribers, and I thank you for reaching me 20K subscribers at this moment. Mimi nimesema asanteni sana. Wacha tuangalie mahali tungojee teacher. Umesema alionekania wapi?
Oh.
Mwenye amekupigia simu anasema alionekania wapi?
Sasa sikumbuka hiyo barabara mahali.
So maybe tupigie huyu mtu simu atuelekeze ni wapi alionekania ndo tuende pale. So mimi sina lingine my people. Wacha tuangalie kama tutaenda tuone alionekania wapi before teacher afike, tunaweza mpata before teacher afike, na kama hatutampata pia before teacher afike, tunaweza ngojea teacher akuje, but sitataka tungojee teacher kwanza tumtafute. Wacha tunaweza anza tuende kuangalia, tukimpata ni sawa, tukimkosa ndo maybe teacher akikuja tuone mambo itakuwa namna gani. Mimi nimesema thank you na maybe tupata next time. Bye bye.